Anzeni.
Hmm?
Manze. Kumbe ushago ni tamu bwana.
Ah, ushai.
Kwambia unaona huyo mjamaa?
Eh.
Achana na yeye.
Na huyu jamaa ndio huwa anatengeneza hizi vitu.
Ndio producer mwenyewe sasa.
Huyo ndio kama huko Nairobi wenye wanasimama pale choma.
Ile namba nilikupea
Eh.
Mm.
ukipiga direct direct
Huyu jamaa.
Eh, direct direct unapata.
inaingia kwake.
Huyu ndio producer mwenyewe.
Bwana, mi kumbe mimi huko ati Nairobi. Nairobi unafanya nini? Kumbe maisha yote angalia. We sasa kuchoma haya mahindi, kuchoma kweli kweli.
Kuchoma kweli kweli hii mahindi.
Ah.
Eh.
Unajua huyo mjamaa nilimkuta pale Hilton.
Eh. Eh.
Choma. Ako na tumaji anaekelea
Usijue wanaweka pilipili ama hadi mahindi karanga.
mahindi karanga. Acha ile chemusha ulikuwa unasema.
Sio mahindi choma ama chemusha.
Acha huyu mjamaa ametoka mbali.
Hmm?
Mm.
Unakumbuka ile Range Rover alikuwa nayo?
Mm.
Si ni mahindi. Usimuona alivyo hii ni pesa hii hata acha tu.
So huwa mnatoa wapi hii mahindi?
Producer hapa.
Mm. Sasa hii imeiva.
Hii sasa imeiva. Umeona venye inakaa smart? Ameweka.
Iko ya brown.
Achana bana.
Hajaweka ndimu.
Sasa mimi nikitaka naletea huyu mjamaa.
Mm. Mm.
Huyu mimi ni broker.
Hii ndio producer mwenyewe sasa.
Wewe ni producer.
Sasa huyu ndo producer.
Mimi ni broker.
Eh.
Wewe ni broker, huyu ni mixer.
Huyu sasa ndio choma hatari.
Huyu ni choma finisher, finisher sasa ndio huyu.
Huyu ndo finisher.
Finisher sasa.
Unaona venye jasho
Una socks na viatu.
Eh?
saa hii ni saa 7 na ametoa round 2.
Na anachoma wasee asubuhi saa 7 na jioni.
Saa 7 na jioni. Sasa hii ni round 2.
Atilas.
Eh bwana. Hii maisha hii, unajua vitu zote zinapatikana ushago bwana.
Kwambia hii maisha mimi nimefika. Huku sasa sioni kama hii maisha tunaweza nitoa hapa.
Mm. Unajua hii mahindi ushago ya ushago hii ni tamu bwana.
Mimi nilikuwa nakwambia tuende nyumbani.
Mm. Uba tuseme ukweli bwana.
Unaona?
Angalia. Hey.
Unaona hii?
Hey.
Hii ni lunch na breakfast.
Unajua, acha nikwambie hii Nairobi 50.
At 50.
Haka 50, 50 haka.
50.
Wewe hujaifika Nairobi.
Kwa wewe ulikuwa unaishi wapi Nairobi?
Nairobi nilikuwa Mlolongo. Mimi kaindi kama hivi hivi 50.
Huko Mloloshi huko chini huko.
Huko huko huko.
Maisha ya huko ilikuwa juu sana.
Eh.
Sasa nakwambia mimi mahali nilikuwa nakaa kuna mjamaa alikuwa anauza mahindi ya kuchemsha.
Mm. Mm.
Mahindi moja.
Mm.
Sijui nalinganisha inakuwa futi ama nini?
Hiyo kubwa.
Ni mita.
Hiyo mita.
30 bob.
Eh!
30 bob.
Mita moja.
Mita moja.
Hiyo unaruka kweli. Na hiyo mahindi ni ya wapi?
Ilikuwa inatoka hapa.
Hiyo si ya Western bana. Hiyo labda iko ya Trans Nzoia.
Ilikuwa inatoka hapa sio mbali. 45.
Githurai.
Githurai. Hii ya sewage.
Unajua Githurai unajua kila kitu inapatikana huko.
Mahindi unaiona tu ina shine.
Ina shine.
Wacha wakuuzie ndugu yangu. Afadhali ukule uporo. Sio mahindi. Hata nilikuwa nashindwa kuita jina. Shika maji, shika maji. Tuliza roho kwanza.
Mm.
Nilikuwa nashindwa kuita jina lakini venye tu nilikuwa naiona ni kama mahindi.
Mahindi ya ushago ni tamu.
Unaona sasa?
Hii sasa ni original, kitu original.
Unaona hapa mahali tuko?
Mm.
Hapa nakwambia nilihaso nikanunua hii mahindi yote.
Mm. Mm.
Unaona hii yenye tutakula?
Mm.
Hii inatoka kwa shamba yangu. Sasa wewe feel at home.
Hii home home.
Hautaenda tena Nairobi. Hapa niko na raha bana.
Ah, Nairobi sitaki.
Hiyo inaita maharagwe.
Hiyo hiyo hiyo.
Nimepika pika juice. Sasa nataka nikufunze.
Mm.
Nafikiri nimeongeza kilo bana.
Na unakula hii ni maharagwe.
Kama hii sasa unaona unasimama hivi.
Mm. Mhm.
Unakunja longi kwanza na mikono.
Mhm.
Unapiga piga mpaka inainama chini. Unaamusha hivi juu. Hii ndio inaitwa makaleka. Unaenda unachoma hii.
Eh!
Original. Waacha hii magati mnaenda kwa duka huko mnakula mpaka unasikia koo inakataa.
Sasa hii ni kitorije.
Sasa hii nataka nikuuzie ubebe upelekee watu Nairobi.
Nairobi lazima ataenda nao.
Waacha.
So, hii maisha je, tuendelee tu hivyo.
Sasa nakwambia mtu wangu nataka nikuuzie hii plot yenye imebaki hapa. Huku uishi huku.
Na ile mahindi yako hiyo inaenda hadi kwa mto huko chini.
Utakuwa unalima hapa mahindi. Hiyo nakwambia ni karibu eka 6.
Okay, ni sawa.
Mimi nimeomoka. Unajua kuomoka?
Ah, wewe uko sawa.
Sasa wewe ndakuwa nakupigia simu na kuja.